Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, maana nadhani naufa, kuna mwenzangu nyumba imemdondokea. Mi najua sina thamani kwako, tanikumbuka, nishatenda wema, mi nakwenda zangu, tanikumbuka. Yeah. Mimi naitwa Cindy, napenda kujiita sana mtoto wa Flora. Kwa kweli nampenda sana Flora mimi, ndio maana niko hapa leo, niko mbele yenu, siji kwa ajili ya kuongelea masuala ya muziki wala nini. Hapana, leo nipo kwa ajili ya kuzungumzia bidhaa zetu nzuri za Nifo. Mimi niko hapa mbele yenu mnayenitazama sasa, naitwa Cindy au Mama ya Masauti. Sasa leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mambo mazuri sana, ila kidogo nahitaji kuwaburudisha. I can read your mind and I know your story. I see what you go through, yeah. It's not feel calm and I feel it sorry, but I know where will come to you, yeah. Don't surrender, 'cause you can win. On this call love, when you want it the most, there's no easy way out. When you're ready to go and your heart left and out, don't give up on your faith. Love come to those who believe it, and the way it is. Okay guys, nimerudi tena, nimerudi kwa mara nyingine. Na kama mnavyoona mbele yangu kuna vitu vingi sana sana sana, tena vizuri tu. Lakini natakiwa kwanza niongelee kuhusu chai. Chai yetu hii hapa mnayoitazama ni nzuri sana. Kwanza ni kinga ya mwili. Pili, kwanza inaweza kusaidia yani kwa wale watu ambao wasiopenda kunywa maji, yani watu ambao wana matatizo ya vidonda vya tumbo, wale ambao wana pressure, yani vitu vingi kwa kweli. Naomba unisikilize kwa makini tena, usiondoke hapo ulipo. This is Miracle Chai, chai ya maajabu. Kwa hiyo ukiitumia hii utapata faida nyingi katika mwili wako. Imetengenezwa kwa matunda, mboga mboga pamoja na mitishamba. Kwa hiyo ukiitumia huna haja ya kuhangaika tena ukiwa labda unakosa haja kubwa, yani vidonda vya tumbo kwa wanaosumbuliwa. Kwa kweli hata kama pia hupendi kunywa maji, lakini hii ni zaidi ya kila kitu. Kwa kweli inasaidia sana. Kama nilivyowaambia kwamba kuna bidhaa nyingi sana mbele yangu, lakini wakati huu nataka nikwambie kuhusu uji ambao ni wa maajabu, Miracle Uji. Uji huu unasaidia sana, yani unasaidia rika zote, watoto, wakubwa, wazee, wajawazito, hata mtu yoyote ambaye yuko katika dunia hii. Kwa kweli uji huu ni kwa ajili ya kila mtu, unasaidia sana. Yani mimi huwezi amini, ndani ya miezi 3 nimeongeza kilo 3. Zamani nilikuwa mvivu wa kula, lakini sasa hivi nakula kama mchwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usizubae, usishangae, usifanye nini. Uji huu ni mzuri sana. Naomba ununue uweze kutumia, mpe mtoto, mtu yoyote, nawe pia tumia, utaona faida zake. Kabla sijawakutanisha na mtu ambaye niko naye, nataka kukwambia kwamba nunua uji huu, ila kwa mtu ambaye hataki kunenepa. Tafadhali usinunue usije ukanilaumu, kwa sababu utanenepa, utajishangaa mwenyewe. Kwa hiyo kwa watu ambao wanataka kuwa na miili yao ya kawaida, ambao wanataka kuwa na afya nzuri, tumia uji huu kwa manufaa yako na maisha yako ya baadaye. Hii ni kama tiba, kwa kweli utafurahia. Nimerudi tena, nina mgeni wangu ambaye atajitambulisha ni nani, ametokea wapi na amemfahamu vipi Dr. Flora. Karibu sana mpendwa.
Asante sana.
Aha, hebu niambie, nilikuwa mara nyingi na kuona ukiwa na Dr. Flora, sijajua, hebu niambie ulikutanaje naye, ulijuana naye vipi? Kwa hiyo Watazamaji wanahitaji kujua.
Asante sana Cindy. Mimi napenda kukuita Cindy kwa sababu nimezoea kukuona kwenye stage, ukiwa kwenye kazi zako zile.
Safi kabisa. Okay.
Nashukuru sana kwa kukukuta tena hapa mara nyingine, asante, na nimefurahi sana uko na bidhaa zetu. Mimi nasema zetu kwa sababu mimi ni mwanafamilia wa Nifo, na umeniuliza unatamani kujua nimemfahamu vipi Dr. Flora. Nadhani historia yangu mimi na Dr. Flora haiwezi kuanza, siwezi nikaanza nikamaliza leo. Tuna historia na safari ndefu sana.
Oh. Wow. Safi kabisa.
Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya watu wadau wa hizi bidhaa, sio kwa ajili ya kuzitangaza tu, sio kwa ajili ya kuziona madukani, lakini pia ni mtumiaji mzuri sana wa hizi bidhaa.
Unaweza niambia ni kitu gani kati ya hivi unavyopendelea kutumia sana?
Mimi ninasema ni mwanafamilia kwa sababu pia hizi bidhaa zilizopo hapa mimi siishii tu kuziona, siishii tu kuzisema kwa watu, siishii kuwa balozi wa hizi bidhaa, ila pia ni mtu ambaye ninatumia na nina ushuhuda wa hivi vitu. Ni kwa sababu vitu vyote hivi nimeshavitumia.
Sawa basi. Unaweza kuniambia kwa nini unapendelea chai? Maana ndio naona kama unai yeah sana.
Umeona nimependelea hapa eh? Chai si unaona wewe mwenyewe mwanzo wakati umeanza kuongea umejaribu kueleza inapunguza sijui uzito, inatibu pressure, sukari, ikitokea umechoka choka umerudi kwenye mishemishe zako, ukinywa hii unajisikia fresh ukiamka asubuhi.
Yeah.
Yani kwa kifupi inafanya mwili uwe flexible, uwe vizuri.
Safi kabisa.
Yani ukijisikia vibaya kama homa, dalili ya vitu fulani, wale wanaotaka kupunguza punguza mafuta wapenzi, wakati mwingine usiku hawataki kunywa kula, ukinywa ukila pale matunda yako kidogo unashushia na chai yako kabla hujakwenda kulala. Kwa hiyo mimi nafikiri unaniona sasa hivi weight yangu kidogo inaenda kudrop taratibu taratibu.
Ah, mashallah. Ah, safi kabisa.
Kwa hiyo jamani, hii sio muujiza, haya sio matangazo, hii sio tunasema promo sijui nini. Hii kitu inafanya kazi, tunatumia, tunaona inafanya kazi. Hatutaki kuongea maneno mengi, ila tunataka upate bidhaa hii. Kwa wale ambao mnatamani kuwa na mwili kazuri, msisumbuliwe tena na maradhi. Mimi pia mwanga wa vidonda vya tumbo, lakini sasa hivi nakula kila kitu na dawa sinywi tena, nakunywa hii sana. Jamani, hii ni dawa, ni tiba pia, sio kwako. Ikiwa wewe, kama sio wewe, ndugu yako, kaka yako, baba yako amepata na tatizo la pressure, kiharusi, nini, mpe hii chai umuone maendeleo yake yatakuwaje. Hata katika mfumo wa chakula unasumbuliwa kupata choo, kunywa hii chai, utaona mwenyewe na utashuhudia maajabu yake.
Asante sana. Umenifurahisha sana kwa kutumia bidhaa hizi.
Na sijaishia hapa tu. Uji. Uji mwanzo bwana ulinitenda. Nisikwambie uongo. Uji ulinitenda, nilikunywa na utamu wake. Niliona utamu wake kweli kweli.
Acha bana, yani kabisa mambo si mambo kwenye uji huu.
Ehe. Kwa hiyo uji bwana ulinitenda, nikaongeza weight sio ya mchezo.
I see.
Yaani ghafla. Lakini ilinisaidia kuelewa kwamba uji pia sio tu kwa ajili ya, na wenyewe sio kama tiba tu. Unajua watu wengine wananunua wakidhani ni chakula peke yake. Uji pia jamani ni tiba. Hana appetite ya kula. Ukimpa uji anapata hamu ya kula.
Kabisa.
Mtu ambaye mvivu kula chakula, mpe uji, anapata hamu ya kula. Mtu ambaye anatamani kunenepa, wewe unatamani kunenepa najua. Na sasa hivi kidogo umeanza kunenepa, nimekuona.
Sana.
Kwa hiyo utakwenda hii kazana kunywa uji.
Sana sana. Kabisa. Yani ndio
Wewe utakuwa good ambassador. Kwa hiyo uji pia sasa hivi nimeuacha huko kwa watoto.
nakunywa.
Watoto wangu wanakunywa sana uji. Tunachanganya na maziwa kidogo, mambo yanakuwa wanasema bulbul. Kwa hiyo mimi lakini nimesimamia. Jamani, wale wenye mwili kama yangu, usinywe uji.
Safi.
Hata kama unapenda kunenepa sana, endelea kunywa, lakini kama hutaki kunenepa usinywe uji. Kwa hiyo kwa swala zima la afya ya mwili na hutaki maradhi madogo madogo, hapa ndio mambo yote. Ukitaka una mtoto anasumbua sumbua kula pale, mgonjwa, amelose appetite, uji umemaliza kabisa, hata kama usipompa chakula kingine, lakini uji unamaliza kabisa.
Okay. Ndugu mtazamaji, huyo alikuwa ni Benedetta, tulikuwa naye na bado tuendelea kuwa naye. Tunaendelea Kuwaeleza kuhusu bidhaa zetu za Nifo. Kwa hiyo endelea kunitazama. Benedetta, nimesikia kwamba, yani nimesikia za chini chini nyuma ya pazia kwamba kuna vitu ambavyo unataka kushare na sisi. Je, ni kuhusu bidhaa hizi ama kuna kitu kingine tofauti na hiki?
Ni kweli Cindy, kama ulivyosema, tuna vitu tunavifikiria, na kama unavyojua Dr. Flora ni mtu wa maidia mengi sana, mtu wa kufikiria vitu vingi sana, na yeye anakuwa msaada mkubwa pia kwangu nikiwa na chochote nakifikiria, nikija kumueleza huwa anajaribu kujazia na kunipa mawazo tofauti tofauti. Kwa hiyo basi sasa hivi tunakuja na idea nzuri sana ambayo itaenda zaidi kwa watoto. Watoto ambao sasa hivi tuna imani kwamba wako majumbani na wako likizo, wanatumia muda mwingi sana wakiwa nyumbani. Sawa, tunaamini wana kazi za shuleni wanazozifanya, lakini tunatamani wapate kitu cha ziada cha kukifanya.
Haswa.
Unajua mtoto anavyokuwa kuanzia mtoto na kutafuta utu uzima, tunatakiwa tumtengenezee misingi mizuri ili kumjengea atakapokuwa mtu mzima, basi aendelee kuwa baba bora au mama bora, anaweza kujikua na utegemezi wake mwenyewe na sawa sawa ye mwenyewe pia.
Yeah. Yeah, na kuweza kujiongoza pia. Yeah.
Kwa hiyo tunakuja na hii idea ambayo tunatamani sasa, na tunaomba wazazi sasa mliokuwa na watoto majumbani, hebu mjiandae ili kwa pamoja tuweze kuwaandaa watoto wetu wakue na wawe wazazi bora au walezi bora. Kwa maana tunaona watu wengi wakiwa watu wazima wakubwa wanashindwa kujitegemea wenyewe, wanashindwa kujihudumia wenyewe, hata vile vitu vidogo vidogo. Mtu anashindwa hata kupika chakula chake, mtu anashindwa hata kujifanyia usafi mwenyewe akiwa ameshakuwa mtu mzima. Lakini tunaamini kwamba hayo yote yanaanzia utotoni.
Ndio.
Tunafanyaje? Tutashirikiana na wazazi.
Kweli kabisa, ndio maana unakuta ndoa nyingi hazidumu.
Na ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Lakini hatulaumu mzazi. Hakuna mzazi anayependa kulea mtoto wake vibaya.
Kweli.
Hivyo basi, mzazi, stay tuned.
Kabisa.
Muandae mtoto wako, kaa karibu na TV yako, usikie tunakuja na kitu gani kwa ajili ya mtoto wako.
Asante sana da Benedetta, na mimi pia nina mtoto. Kwa hiyo naweza nikamleta. Vipi? Ni kuanzia umri gani labda?
Sasa hapo wewe usiwe na haraka.
Oh.
Ndio maana tumesema stay tuned.
Oh.
Kwa hiyo tulia taratibu, tutakuwa tu pamoja.
Sawa. Okay, basi kama mlivyomsikia, endeleeni kuwa nasi. Asante sana Benedetta.
Asante sana.
Alikuwa ni mgeni wangu wa leo. Nadhani tutakuwa pamoja kwa vipindi vijavyo. Niite Cindy, mama ya masauti. Yaani sauti yangu ndiyo maisha yangu. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako mwanzo, na siwezi jilaumu kwa chanzo. Asante sana.